Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika maombi mafupi ya usiku. Yawezekana ni kabla ya kulala, haujalala wakati huu, ama yamkini ukaamka usiku ukakutana nayo. Basi utafungua, halafu utaambatana na nguvu iliyoachiliwa katika maombi haya. Na kuna umuhimu mkubwa sana wa kuomba kabla haujalala, kwa sababu tunaona kabisa, nimefundisha wiki iliyopita siku ya Jumatano katika ibada zetu za pale Multipurpose Hall kwa habari ya ndoto, na nikaeleza nikasema ndoto ni ulimwengu wa roho ambao ni halisi sana, na ndio maana unaota uharibifu na uharibifu unatokea. Na tunaona kabisa Mungu alisema na watu wake kupitia ndoto. Adui naye anapanda uharibifu kupitia ndoto. Kwa hiyo tunaona kabisa maandiko yanavyosema katika kitabu cha Waefeso sura ya 6 mstari wa 10 kwamba hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Unapoomba usiku unakuwa na uhodari katika ulimwengu wa roho ili kupinga hila zote za uharibifu katika ulimwengu wa roho. Na ndio maana ule mstari wa 11 anasema vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Kwa hiyo zile hila za shetani ndio tunazopingana nazo. Uharibifu wa nguvu za giza. Unaposikia kwamba mapepo ya jeshi ya katika ulimwengu wa roho, lakini unaposema wakuu wa giza, wakuu wa giza wanaoperate usiku. Ule usiku kama huu ndio wakuu wa giza wanaoperate sasa, kupanga uharibifu, kupanda hila, kupanda magonjwa, kupanda hofu, wasiwasi na mashaka, kuleta hali ya uharibifu ndani yako, ndani ya mke wako, ndani ya mme wako, ndoa yako, mahusiano yako. Vyote hivyo vinapandwa na nguvu za giza. Mtu mmoja akapata hofu kubwa sana, akasema, mchungaji, nina hofu mpaka natetemeka. Ni hila hizo za adui. Na ninapoomba sasa, Roho Bwana ameachilia mafuta ndani yangu, hila zote za adui zinaenda kung'oka. Na kama ulilala ukaamka kwa kurupuka tu, umekutwa na hali mbaya katika ndoto, fungua tu hii clip alafu isikilize. Utaonana na nguvu za Mungu na zitakuhudumia. Na nikuambie tu kitu kimoja, hizi clip sio za kuzifuta. Hizi clip nguvu yake haina expiring date. Hii nguvu yake haiondoki. Hii nguvu yake kila siku iko vile vile kwa viwango vile vile. Haijalishi usiku umeamka saa ngapi, umekutana na nini, fungua hii clip isikilize. Hivi unavyosikia, neno la Mungu ni roho, na ile roho ndio itiayo uzima, na ndani yako uzima utaingia kupitia neno. Imani huja kwa kusikia, kusikia kutokanako na neno la Kristo, na hapo ndipo utakapomshinda shetani. Kwa hiyo hata utakapokurupuka usiku, umepitia ndoto mbaya, unanyanyuka na kuomba na kutamka kinyume na yale yote uliyoyaota. Lakini kama ndani yako umekosa nguvu kabisa za kuomba, basi utafungua hizi clip, utasikiliza, halafu kuna nguvu ya Mungu itaambatana na wewe. Halafu utajikuta tu maisha yako yanakuwa mazuri na ile hofu inaondoka. Kuna mtu mmoja usiku kwake unakuwaga ni mbaya sana. Kama nabii wa Bwana anakutangazia leo ya kwamba usiku wako mwisho leo kuwa mbaya, kuanzia dakika hii ninavyoongea, hata nitakaposema amina, nimemaliza ibada hii, usiku wako kuanzia leo utakuwa mzuri sana, utalala kama mtoto mchanga. Ninaenda kinyume na ule uharibifu wa nguvu za giza unaokutesa kila inapoingia usiku, yale mateso ambayo adui ameyaweka ndani yako yanayokutesa kila unapoingia asubuhi. Hivi ninavyoongea, kuna nguvu ya Roho Mtakatifu inapita na kukufikia na inang'oa uharibifu wa nguvu za giza. Kuna nguvu ya Roho Mtakatifu sasa inaleta faraka ya mapepo yale yanayokuja kukuhangaisha na kukutesa wakati wa usiku. Hivi ninavyoongea hayatakuona tena. Zile ramani za kichawi hazitakuona tena. Ule uharibifu wa nguvu za giza hautakuona tena. Napoenda kuomba kwa ajili yako usiku wa leo, nataka uangalie ni nini kinakutesa, halafu ambatana na upako huu. Uangalie ni nini kinachokutesa. Hofu, kama ni wasiwasi, ni mashaka, je ni magonjwa, je ni hila za uharibifu? Ambatana na huu upako usiku wa leo, halafu utaona kinachoenda kutokea, utashuhudia. Na nataka umwaibishe shetani leo, kwa maana kuna kitu kinaenda kung'oka kwako leo. Nataka uandike ushuhuda, umwaibishe shetani. Tena anza kwa kuandika, ninamwaibisha shetani leo, Bwana ametenda 1 2 3. Andika, umwaibishe shetani na kuhakikishia yale mateso yaliyokutesa kwa muda mrefu wakati wa usiku, Unakabwa wakati wa usiku, huna amani, hofu inaingia wakati wa usiku, giza likiingia unatamani iwe mchana. Nikuambie kitu kimoja, kwa Kristo Yesu hakuna ubaya wa usiku kuingia. Kuna raha sana, kwa sababu ndio wakati wa kupumzika, na nguvu za giza hazitakuona katika jina la Yesu. Naenda kuomba sasa, halafu utaona jinsi ambavyo unaenda kuimarika na mateso yote yanakuachia, mawazo mabaya, msongo wa mawazo. Kuna mtu mmoja anakamatwa na msongo wa mawazo, anajikuta anawaza sana, alafu yale mawazo yanaenda kuzalisha hofu ndani yake. Yale mawazo yanamuongelesha uharibifu ndani yake. Hivi ninavyoongea kama nabii wa Bwana, ninavyoongea sasa hivi, kuna nguvu inapita, utaanza kuexperience nguvu inapita, utaona tu kuna kitu kinatokea. Nataka Bwana aachilie ishara kwako ya kwamba kuna jambo limetokea. Nataka Bwana aachilie ishara kwako ya kwamba kuna jambo jipya limeingia. Yesu Kristo alikufa msalabani ili tupate kuwa na amani, na akajitambulisha akasema amezaliwa kwenu mtoto mwanamume, ufalme upo mabegani mwake, naye anaitwa mshauri wa ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, mfalme wa amani. Yeye ndo aliyebeba amani, yeye ndo mfalme wa amani, yeye ndo anayeruhusu amani. Ndio maana akasema, amani yangu nawapa, amani yangu chukueni, niwapavyo mimi si kama ulimwengu utoavyo. Kwa hiyo kuna amani inakuja ndani yako. Nataka usihofu, usiogope, hakuna jambo gumu Mungu asiloliweza. Usianze kusema hivi, mchungaji ananielewa kweli hili ninalopitia? Nakwambia na wewe sijui kama unaelewa upako ulioachiliwa usiku wa leo. Nataka uelewe sasa, vua uharibifu huo kwa kuliamini neno la Kristo linaloachiliwa ndani ya kinywa cha nabii wake usiku wa leo. Hivi ninavyoongea kuna jambo linatokea na utamwaibisha shetani leo. Nasema utamwaibisha shetani leo, kwa maana uharibifu unaenda kukung'oka katika jina la Yesu. Nataka niende niombe sasa. Nataka niende niombe, nitamke neno la baraka ndani ya maisha yako usiku wa leo. Nataka niende nitamke neno la kinabii, halafu nguvu za giza hazitakuona tena kuanzia leo. Nataka nitamke neno la kinabii kwa ufupi sana, kwa habari ya miunganiko ya kichawi kupitia ndoto. Haitapatikana tena hiyo miunganiko. Nataka nitamke neno la kinabii juu ya amani yako usiku wa leo. Nataka niombe sasa. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu uliye hai, umeachilia moto ndani ya kinywa changu hata sasa anavyotamka moto, Roho Mtakatifu unaachiliwa hata kwenda kukutana na anayenishikia wakati huu. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, ninatamka uzima ndani ya mwili huu katika jina la Yesu. Pokea uzima sasa, pokea uzima kuanzia utosi wa kichwa chako hadi unyayo wa mguu wako. Pokea uzima, pokea amani ya moyo wako, moyo wako ukabebe amani kwa jina la Yesu. Ile hofu natamka ikuvuke sasa. Hofu inakuvuka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Hofu inakuvuka, enyi mapepo, enyi nguvu za giza, roho za kuzimu mlioshikilia maisha haya na kuachilia mateso, ninawang'oa leo katika jina la Yesu. Achia maisha haya, achia maisha haya, achia maisha haya kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninawang'oa leo kwa jina la Yesu. Ewe Lucifer, shetani na malaika zako, ng'oka, achia maisha haya. Hamna mamlaka na maajenti wote, wachawi wote, nguvu za giza, mapepo ya kila namna, ninayang'oa, ninayabatilisha ndani ya maisha haya kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Naachilia moto sasa wa Roho Mtakatifu ndani ya maisha yako. Ninaachilia moto ndani ya maisha yako kwa jina la Yesu. Katembee kwenye moto wa amani, furaha na ushindi katika jina la Yesu. Hila zote ambazo adui amezipanda ndani ya maisha yako ninazisambaratisha sasa, na natamka usiku ulio mzuri. Hali ya uvamizi inayokuja usiku, mwisho kuanzia leo katika jina la Yesu. Ninaharibu uvamizi wao wote, huo uvamizi wa magonjwa, huo uvamizi wa mawazo, huo uvamizi wao wote katika jina la Yesu ninausambaratisha katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Yale mapandikizi ya uharibifu yanayokuja kupitia ndoto ninayang'oa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Yale mapandikizi yanayokuja ndani yako kwa ndoto ninayang'oa kwa jina Yesu. Ninaufunga mlango wa ndoto za giza, ndoto za kuzimu, ndoto za kichawi hazitakuona tena katika jina.
Jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Baba, nasema asante kwa neema yako. Ninatamka kwa jina lako, kwa jina la Yesu. Ninalitamka jina lako katika ulimwengu wa roho. Ninalitamka jina lako likawe la ushindi. Ninakutenga na uharibifu. Lile jina lako lililotamkwa kwenye vilinge vya kichawi, ninalifuta hilo jina lako kwa jina la Yesu. Ninalifuta jina lako katika vilinge vya kichawi. Katika jina la Yesu nakata connection ya nguvu za giza baina yako wewe na nguvu za kichawi. Ninakata ile connection kuanzia sasa katika jina la Yesu. Baba, nasema asante kwa neema na rehema zako. Asante maana ulikusudiwa kwamba huyu mtu anayesikia wakati huu awe huru. Mungu aliye hai, ndio maana ukaachilia mafuta ndani yangu ya kutangaza uhuru, nami natangaza uhuru kwake katika jina la Yesu. Pokea uhuru wako sasa, pokea uhuru wako. Mtu mmoja aseme napokea uhuru. Pokea uhuru wako. Pokea uhuru wako kwa jina la Yesu. Paza sauti, sema napokea uhuru. Pokea uhuru wako katika jina la Yesu. Pokea uhuru wako, paza sauti, sema napokea. Pokea uhuru wako. Pokea uhuru wako kwa jina la Yesu. Paza sauti yako sana, sema napokea. Pokea uhuru wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Baba, asante kwa rehema na neema, sifa na heshima ni zako Jehova. Amen. Unaongea na mimi Pastor Myamba. Unaweza kuwasiliana na mimi kwa namba 0744 98 25 17 au 0713 84 21 23 au 0625 95 30 30 au 0686 95 30 30. Mungu wangu akubariki. Uwe na usiku mwema. Nataka umshuhudie Kristo kwa yale makubwa aliyoyafanya ndani yako siku ya leo. Amen.